Haya, hawa Kenya wakitoa ushindi wa alama pale 26-7 dhidi ya Uruguay kumaliza katika nafasi ya 11 na jumla ya alama 16. Mechi yao ambao walikuwa wametegemea ni kwamba Marekani wapige ushindi dhidi ya Fiji. Hata hivyo, Marekani walitoa ushindi wa alama 17-14 dhidi ya Fiji katika mkondo huo wa Bodex. Sasa waliohudhuria katika mechi hiyo ni katibu mkuu hasa wa kudumu katika Wizara ya Michezo Bwana Elijah Mwangi, ambaye aliwapa heko timu ya taifa ya Kenya Shujaa kwa kupambana katika mechi hizo ikiwemo mechi dhidi ya Uruguay, na kusema kwamba wapo nao manake watawapiga jeki kwa lolote lile, kuna kwamba wanashamiri katika michuano yao ijayo. Msikize Elijah Mwangi na kocha wa timu ya taifa ya Kenya Shujaa.
We want to congratulate for what they have done today here in Bordeaux. We are grateful that being the last day, we have made it. Our boys have played, have shown resilience, and we have won 26-5 to Uruguay. So once again, we want to say congratulations to our team, and we hope that with this win, we are going to get the necessary points so that then we can be able to transit to Division 1. And our boys have been well facilitated. They have demonstrated energy, and I know that going forward, we must make it. So once again, to Kenyans, we have had a very big team who came to give support to our team. Thank you so much for what you have done.
And now, as we are targeting top 8, I believe if we get more support, we'll now bring the trophies now back.